Yalikuyumbisha kiasi gani?
Yaani mimi ilikuwa siku moja hivi nilikuwa nda kwenye mpira, ilikuwa dem na nini ile sijui kama nini.
Ndio.
Nikaenda mpirani kabisa, mimi kufika mpirani nikasikia maneno hayo. Eti Mary mdogo kama jirisha bia mbele sikuona hivi sio yeye. Kwa hiyo hivyo yani sisi nikaongea maneno mengi sana, sijui niongee hivi niongee hivi, hamna. Yes, sio yeye basi nimemaliza short.
Mambo sawa. Kifupi. Yaani uko poa mpaka unajiogopa mwenyewe. Sawa, nataka uangalie angalia kamera uwape watu hai, waambie neno lolote kabla hatujaanza.
Mimi nawasalimu sana. Jamani, unaendeleaje? Mko poa nyie wote washabiki zangu? Ndio hivyo.
Pole sana kwa skendo zilizowakuta.
Tushapoa sana.
Zile skendo zilikuyumbisha kiasi gani?
Sikiliza nikwambie,
Ndio.
Sana.
tusiishi kwa kukariri, tusiishi kwa kumjua mtu.
Sawa. Sawa.
Mwenyezi Mungu anampangia mtu maisha yake. Kwa hiyo tusiishi kwa kukariri au kwa sababu fulani ameongea na wewe ufanye hivyo vitendo.
Hakuna hautaki niongelea.
Ongelea tu, lakini dunia ni mduara na kuna visiki vingi.
Sawa.
Mtu akijikwaa mara moja usimchukulie poa.
Anaweza akasimama akaendelea.
Ya. Unaona hivyo.
Sawa.
Kwa akisimama na kuendelea, watu wengi wanaweza kaongea, niliishi naye hivi, nikaishi naye hivi. Lakini mdogo wangu mimi sitaka muongelee hivyo sana.
Hivi ni mtoto wa familia yako kabisa.
Yaani familia yangu kabisa yani.
Familia kabisa. Hatari sana. Kwa hiyo sasa umeongea maneno fulani hivi ambayo nahisi kama yametoka moyoni. Natamani huyu ana vibe anataka kwenda kule.
Mimi kwanza niende kule.
Mary njoo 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 njoo. Mary njoo. Nitaku nani twende.
Hamna bana, mimi na vibe zangu mie.
Sasa unataka nini vibe? Chezea hapa hapa.
Usinichanganye, hamna, mimi sitaki.
Chezea hapa. Chezea hapa hapa. Chezea hapa.
Nimetulia.
Mimi natulia, natulia, natulia.
Mtulize kwanza huyu mtoto hapo.
Ndio hivyo. Acheni kuishi kwa kukariri.
Hamna.
Mwanamke anaweza, unajua nini? Nisifiti watu. Mimi niliolewa ndoa yangu ya kwanza.
Sawa. Angalia kamera, iwekee vizuri hapo.
Nilikuwa nina achana hivyo. Ndoa yangu ya kwanza nilikuwa na miaka 10 na hizi na tatu.
15.
Nikaja nikazaa mtoto. Nikaachika.
Sawa.
Nikaenda tena nikaolewa, nikazaa, nikaachika. Kwa Mwenyezi Mungu nadhani nakubali Mwenyezi Mungu amezalia nini? Uzazi. Lakini tusimwongelee mtu vibaya sana.
Tulia.
Atakata bana.
Mshike mkono.
Unaona?
Mshike mkono hapo.
Kwa hiyo tusimwongelee mtu vibaya. Kama alifanya vile sio yeye wa kwanza. Walifanyaga watu wengi. Walifanyaga mastaa kambini kabisa wa kempo.
Sawa.
Na alikwenda ikaishia hivyo. Lakini wasimzushie mengi sana. Yule bado ni mtoto mdogo. Kama 17 hivi 18, mtoto wa watu, wasimzushie mengi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku hizi.
Wewe na kifurushi chako kizito. Tulia hapo na kifurushi chako, utulie hapo. Hivi yale mambo wewe yalikuyumbisha kiasi gani?
Yaani mimi ilikuwa siku moja hivi nilikuwa nda kwenye mpira, ilikuwa dem na nini ile sijui kama nini.
Ndio.
Nikaenda mpirani kabisa, mimi kufika mpirani nikasikia maneno hayo. Eti Mary mdogo kama jirisha bia mbele sikuona hivi sio yeye. Kwa hiyo hivyo yani sisi nikaongea maneno mengi sana, sijui niongee hivi niongee hivi, hamna. Yes, sio yeye basi nimemaliza short.
Mambo sawa. Kifupi umeongea kifupi sana.
Yeah.
Mambo sasa hivi yako vipi?
Yako poa.
Watu kwamba wanawafuata sana DM, wakitaka mambo kama haya.
Kawaida. Wewe unasahau tena, si ni kawaida yetu, kufuata tu ni kawaida yetu.
Shida sio watu, shida ni maisha ya mtu. Shida sio watu.
Brand kama logo.
Yeah, mi brand, Mary mi brand.
Shida ni maisha ya mtu.
Yes. Ndio hivyo.
Sawa.
Brandi ni maisha ya mtu ambayo unatavyoishi.
You channel yako inakulipa vipi wewe? Yaani ile ya Facebook yako tayari inakulipa?
Achana mambo kama haya.
Inanilipa?
Inakulipa. Kwa mwezi kama unaweza ukakadiria bei gani?
Yeah. Lakini nalipa tu mara moja, sio mara nyingi ya.
Mara moja. Dala ngapi? Ilifika dala 1000 au 300? Yaani ilifika ngapi?
Yeah, hivyo hivyo na 1000, yeah, na 1000.
Dala 1000.
Yeah.
Sasa Mary, kuna hizi ambazo zilikuwa kuna tetesi ambazo zinaendelea kuenea. Watu wanasema kwamba Mary mjamzito, mjamzito. Hii imekaa vipi pia kwako? Umeisikia na kama ulisikia ilikupeni na ilikufika vipi?
Yeah, mi Yaani nifikia kweli. Serious imenifikia sana, watu wengi waliniambia Facebook, WhatsApp, Messenger, kote huko waliniambia Mary uko mimba, Mary uko mimba. Sawa, mimi nasema mimba sina mimba.
Sawa.
Lakini watu wanasema niko mimba. Sawa, mimi sikatai, mimba inaendaga mbele, inaendaga nyuma.
Ya, ni kweli kabisa.
Yeah. Kwa ndio hivyo, ikitokea niko mimba inaenda hivyo. Kwani wangapi washazaa? Kwani mimi ndio wa kwanza?
Wengi. Kina Apendeki, kina
Ndio hivyo.
We koma.
Queen nani umesema?
We koma wewe. We koma.
Basi wewe tulia na kifurushi chako, njoo.
We koma.
Wewe na kifurushi chako cha moto, tulia hapo.
Kifurushi sio hiko hicho.
Mami, njoo. Njoo tuendelee.
Ndoa hiyo hivyo hivyo.
Mimi sio kwanza, mimba inaendaga, mimi nawaambia mimba inaendagi nyuma, inaendaga mbele.
Wewe na kifurushi chako.
Kwa hiyo kawaida.
Kwa tusubiri tuone.
Msubiri tuone, lakini mimi nasema mimi sina mimba, lakini kama mtu atasema niko mimba, mimba
Nataka niongee kitu.
Kazia.
inaendagi nyuma, inaendaga mbele.
Huyu mtoto 2000. Msitufananishe na sie mashangazi.
Uone kikubali ni mshanga.
Ana kuna ndo.
Yaani mshangazi, mimi sio mshangazi.
Ni mshangazi.
Hela, mshangazi ni hela.
Ana hela. Na watoto, na brandi.
Mshangazi ni hela.
Ni mshangazi.
Wewe mshangazi ni hela.
Na hela, na watoto, mi mshangazi of course.
Sawa.
Niangalie vizuri.
Sawa, sawa.
Ona, nataka kuongea kuhusu mdogo wangu.
Sawa.
Mdogo wangu anatafuta mwanaume.
Ndio.
Sio kama nyie. Mapaparazi.
Sisi tena jamani.
Anatafuta mwanaume wenye mafunzo, atakayempenda, aishi naye kwa.
Ngoja tumalizie hapa swali la mwisho.
Hamna, wanaenda kule sasa.
Usirudi, urudi sasa.
Ndio hivyo. Kwa mdogo wangu anatafuta mwanaume.
Sogea hapa kidogo. Wewe unaonekana unamtetea sana.
Nabii mtetee mtoto 2000, mimi mtoto 1000.
Mshangazi.
Japokuwa mimi sio mshangazi kivile, mimi mtoto 2000 na hizi.
Mshangazi pro. Mbili ngapi? Usiende, unaenda wapi? Rudi hapa. Sasa ucheze kama unacheza, chezea hapa hapa, unaenda wapi? Hapo unawasumbua kameramani wangu anatembea sana.
Mimi mtoto 2003. Kwa hiyo mdogo wangu kama anaweza kupata mwanaume amuoe basi, lakini mambo mengine tuache private.
Sawa. Sawa, tulijua ulikuwa umeolewa na ndoa ilitangazwa kabisa. Tunataka kujua sasa hivi tunakuona hapa, imekaa vipi? Shemeji kakuruhusu uje ama sasa hivi umerudi huko nyumbani?
Ameruhusu, hapo niko naye, kwa hiyo sitaki mapaparazi.
Yuko hapa hapa. Sawa bwana, mtazamaji wa unayetazama sasa hivi, nilikuwa zangu na Mary, nilikuwa na Queen Apendeki. Tulikuwa tunapiga story nyingi sana na nadhani umeelewa. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba Mary ni mjamzito, amepata ukweli wake. Endelea kukaa na sisi, make sure una subscribe ili kwamba taarifa zetu zikukute.